Tunafanya shughuli kubwa ya kukagua miradi ya maendeleo. Ni matakwa ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Lakini kama mnafahamu, mwenyekiti wetu wa mkoa alifanya ziara kubwa ya kikazi mwanzoni mwa mwaka huu. Alipitia miradi mbalimbali ya maendeleo na alitoa maelekezo mbalimbali kwa niaba ya chama mkoa. Kwa hiyo sisi tulijikita kufuatilia utekelezaji wa yale maagizo ambayo yalitolewa wakati wa ziara ya mwenyekiti. Lakini ndugu zangu, ninayo furaha kuwaarifu tumepitia miradi yote ambayo mwenyekiti alipitia. Kwa zaidi ya 80% maagizo yake yametekelezwa. Hii inatoa afya kwanza kwa chama, lakini pia inatoa afya kwa wananchi kuendelea kukiamini chama chao. Yapo maeneo ambayo tumekuta kuna kasoro ndogo ndogo, tumetoa maelekezo ya kurekebisha kasoro hizo, lakini yapo maeneo tumekuta hamasa za wananchi, kuna watu wanawakatisha tamaa wananchi. Tumeendelea kuwaeleza wananchi waendelee kuchangia nguvu zao kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini lililonifurahisha zaidi ni namna halmashauri, na ndio maana tumempongeza mkurugenzi. Kila sehemu, kila mradi tuliopitia, tumeona halmashauri kwa mapato yake yale madogo imeweza kunyosha mkono na kuwaunga mkono wananchi zile nguvu zao ambazo wanazitoa. Kwa hiyo wito wangu, tumeiagiza serikali iendelee kukamilisha ile miradi, lakini iendelee kurekebisha zile dosari ndogo ndogo ambazo tumeziona, lakini pia tumehamasisha wananchi waendelee kujitoa katika kuchangia maendeleo ya miradi, kwa sababu wanufaika wa kwanza ni wao wenyewe. Kama Chama cha Mapinduzi, ni waahidi tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa maagizo yetu, lakini pia ukamilishaji wa miradi yote. Tunafahamu mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. Samia Suluhu Hassan halali anatafuta fedha kwa ajili ya wananchi wake. Tunafahamu mawaziri hawalali, wanapita wanakagua na wanapeleka fedha kwenye miradi mbalimbali, lakini mwenyekiti wetu wa mkoa na timu yake hawalali, wanawawaza Wanatanga, wanaikagua, wanaimarisha utekelezaji wa ilani kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi, Chama cha Mapinduzi hakita sita kuchukua hatua yoyote, iwe nzuri iwe mbaya, kwa kiongozi yoyote au mtumishi yoyote wa serikali atakayeonekana anatuvuta shati ili tusitimize ile adhima ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Tutaendelea kuisimamia serikali, tutaendelea kuhakikisha miradi yetu inakamilika na tutaendelea kuhakikisha ustawi wa wananchi unaimarika kila kukicha. Asanteni sana.
Kuhakikisha tunamalizia miradi ambayo nguvu ya wananchi imetumika. Nadhani mwenyekiti, katibu wa chama ameanza ziara tangu jana. Maeneo mbalimbali ambayo tumepita tumekuta kuna nguvu za wananchi kweli zimetumika, na wananchi wa Kilindi wako aware, wako tayari kwa ajili ya kumuunga Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika jukumu kubwa la maendeleo. Hivyo tukiwa kama wasimamizi wakubwa ambao ngazi ya halmashauri tutakamilisha miradi vyote vilivyobaki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.